Murtaza Mangungu, tunakushukuru sana kwa maneno yako ya busara kabisa. Mimi nimesimama kufanya jambo moja dogo sana, kueleza tunaenda kufanya nini wakati wa kuzindua jezi. Ni sehemu gani ambayo ndiyo iko juu zaidi Afrika? Nani anaifahamu? Ni sehemu gani iko juu zaidi Afrika? Ni wapi? Mlima Kilimanjaro. Nawaambia rasmi hapa, jezi ya Simba itazinduliwa juu ya mlima wa Kilimanjaro. Hatufanyi vitu vidogo. Na baada ya kusema hivyo, naomba nimkabidhi vitendea kazi Ahmed, kwa sababu wenye jezi wataanza kuupanda mlima Kilimanjaro siku ya Jumatano na watakuwa kileleni siku ya Ijumaa, na Jumamosi mzigo utakuwa kwenye maduka yote yatakayotajwa nchi nzima. Sasa Ahmed ataongoza kundi la watu watakaoenda kupeleka na kuzindua rasmi jezi juu ya mlima wa Kilimanjaro. Kwa nini mlima wa Kilimanjaro? Kwa sababu ndio sehemu ya juu zaidi ya Afrika, hivyo ni stahiki kwa klabu kubwa Afrika kuzindua sehemu ambayo Afrika nzima inaona. Lakini mlima wa Kilimanjaro pia ndio mlima mrefu zaidi tunapoita kwenye free standing, yani mlima mmoja duniani kabisa. Kwa hiyo nisizungumze mengi, ni siku ya burudani. Naomba vitendea kazi. Ahmed ana kazi ya kupeleka jezi hizi, lakini pia atasimika bendera ya Simba juu ya mlima wa Kilimanjaro na ya Tanzania. Sunderland, unisaidie hiyo kazi, njoo mkabidhi begi hili Ahmed. Hapo msimame hapo. Na hawa wawili wote jezi zimo humu na zitalindwa. Hapana, Ijumaa saa 1 kamili usiku wale wamba watakuwa juu ya mlima wa Kilimanjaro kuzizindua jezi hizo, na sisi wote tutaziona. Tunashukuru sana Ahmed, kazi kwako. Sunderland, tunakushukuru sana.
Au niwaonyeshe? Nasemaje? Ujue sina kifua, na tangu Onana amekuja nchini umeme unasumbua, kwa hiyo friji langu haligandishi. Niwaonyeshe au? Abasa, hamna baya wanangu. Kwa hiyo kama ambavyo mtendaji mkuu ameelezea, jezi ziko humo, pea zote tatu, alafu jezi zetu hazina mbambamba, jezi kweli, jezi ya mpira. Faida, hebu nipe ile, ukinunua jezi ya Simba ndindi unapewa bure.
Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Weuzi uona wo, kazi ya sanaa ni haya, uzi umeona yo, uzi umeiona wo, haya uzi umeona wo. Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Haya matango matango, huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Huyo ndio King Faida, ana baya. Kwa hiyo kama ambavyo mtendaji mkuu ameelezea, Tulisema jezi ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba, na sababu inayotufanya tusubiri kwa hamu, kwanza tunataka tuone zilivyo nzuri, tunataka tupendeze, lakini kama haitoshi tunataka kuonesha ni kwa namna gani tuna jezi bora. Na nyie mnafahamu kizuri cha jiuza, kibaya. Kwa hiyo kama ambavyo ameelezea mtendaji mkuu, tarehe 21 ndio itakuwa ni tarehe rasmi ya uzinduzi wa jezi zetu, na zitazinduliwa juu ya mlima wa Kilimanjaro. Mtendaji mkuu ameeleza vizuri kwamba mlima Kilimanjaro ni top mountain, ndio mlima mrefu zaidi barani Afrika, na Simba Sports Club ndiyo klabu kubwa zaidi Tanzania. Kwa hiyo top two things vinakutana kileleni, yaani vitu viwili vikubwa vinakutana kileleni. Hatujaona sehemu yoyote katika ardhi hii ya Tanzania ambayo inafaa kuzinduliwa jezi zetu kwa ukubwa wa timu yetu, kwa ubora wa jezi zetu, zaidi ya wapi? Mlima Kilimanjaro. Lakini tunafanya hivi kwa makusudi. Tunafahamu kuipeleka jezi ya Simba mlima Kilimanjaro, dunia nzima itavutiwa na tukio hilo. Wakati wanashangaa jezi ya mnyama ipo kileleni, wanauona na mlima Kilimanjaro. Dhana nzima ya kuisapoti serikali kwenye utalii tunakuwa tumefanikiwa kwa 100%. Wakati wanaduaa, hii ndo jezi ya Simba nzuri namna hii, hapo hapo wanauona na Uhuru Peak. Tunakuwa tumepiga 2 in 1. Mbili kwa ngapi hiyo? Hao ndo Simba Sports Club. Kwa hiyo safari yetu tutaondoka Dar es Salaam siku ya Jumatatu. Anayehitaji anakaribishwa. Hili ni tukio la kihistoria, haijawahi kufanyika sio tu duniani, katika sayari zote 12, ziko 9. Katika sayari zote 9, huko wakina Neptune, wakina Pluto, wakina Mercury, tunasikia kuna viumbe wanaishi huko, lakini hawajawahi kuwa na wazo la kwenda kufanya shughuli yao katika mlima. Simba Sports Club tumefikiria hivyo